Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Niani Maarifa, upate maarifa na akili ya ubongo au chakula cha ubongo. Leo tunaangazia historia na sifa ya Ziwa Victoria. Ziwa hili kabla ya kuitwa Victoria lilikuwa na majina mengi yaliyotokana na wakazi walioishi kando kando ya ziwa hili. Mfano, kule Uganda liliitwa Narubare kwa lugha ya Luganda. Nchini Kenya Waluo wao waliliita Namlolwe, na huku Tanzania lilijulikana kama Nyanza kwa lugha ya makabila ya Wabantu. Baadaye lilipewa jina la Malkia wa Uingereza aliyeitwa Alexandrian Victoria, aliyetawala Uingereza kuanzia mnamo mwaka wa 1837 hadi mnamo mwaka wa 1901 wakati wa ukoloni. Malkia huyu alituma wapelelezi wake kuja Afrika, na ndipo Bwana John Hanning Speke na Richard Francis Burton waliamua kufanya uchunguzi wa kina dhidi ya ziwa hili lote toka kaskazini hadi wakafanikiwa kufika katika fukwe za ng'ambo ya kusini mnamo mwaka wa 1858, na wakawa ndio wazungu wa kwanza kuandika taarifa juu ya ziwa hili. Baada ya uchunguzi, waliwasilisha ripoti kwa malkia ambaye ndiye aliyewezesha shughuli nzima ya upelelezi, na serikali ya Uingereza ikaamua kuliita kwa jina la Victoria kama sehemu ya heshima ya kumuenzi kiongozi huyu, kama ilivyo kwa maeneo mengine yanavyopewa majina ya viongozi wakubwa na mashuhuri duniani. Ziwa Victoria ni ziwa ambalo lina maajabu yake na sifa zake. Moja ya sifa zake kubwa, Ziwa Victoria lina upana wa kilomita za mraba 69,584, japo eneo lote linalopatikana maji ni kilomita za mraba 169,858. Namba mbili ni Ziwa Victoria inakadiriwa kuwa na urefu wa kina kuanzia mita 80 hadi mita 84 ambazo ni sawa na futi 262 hadi futi 277, lakini maeneo mengi yana wastani wa kina cha mita 40 ambazo ni sawa na futi 130. Sifa nyingine ya Ziwa Victoria ni ziwa ambalo limegawanyika katika nchi tatu, yani ni Kenya, Tanzania na Uganda. Upande wa Tanzania ziwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 33,700 sawa na asilimia 49 ya ziwa lote. Nchini Uganda ziwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 31,000 sawa na asilimia 45 ya ziwa lote, na nchini Kenya ziwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 4,100 sawa na asilimia 6 ya ziwa lote. Sifa ya nne, Ziwa Victoria linakadiriwa kuwa na aina zaidi ya 500 za samaki, japo tafiti zinasema kwamba asilimia 40 ya aina zote za samaki ziko mbioni kutoweka kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kibinadamu na zile za asili. Na sifa ya tano ya Ziwa Victoria ni ziwa lina zaidi ya visiwa 100 ambavyo hukaliwa na watu na vingine havikaliwi na watu. Sifa ya sita, ziwa ni la kwanza kwa ukubwa barani Afrika na la pili kwa eneo lenye maji baridi duniani baada ya Ziwa Superior la Marekani, lakini pia ni la tatu kwa ukubwa katika maziwa yote duniani. Sifa ya saba ni shughuli kuu zifanyikazo katika ziwa hili ni uvuvi, usafirishaji, utalii, uvunaji wa maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Na sifa ya nane ni ziwa hili hupokea maji toka mito mikubwa kama vile mto Kagera, mto Mara. Mbali na hapo, ziwa hili humwaga maji yake katika mto Nile. Hili ndo Ziwa Victoria na historia yake. Inawezekana wengi tulikuwa tunajua au tulikuwa hatujui, lakini leo tumepata kujua na kuielewa historia ya Ziwa Victoria. Na msimuliaji wako Anko Baba,